أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuko Suratu Safati aya ya 123, tunaanza leo insha Allah taala. Wa inna Ilyasa la minal mursalina idh qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin fakadhabuhu fa innahum lamuhdharun illa ibadallahi al-mukhlasin wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ilyasin inna kadhalika najzi al-muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin. Wa inna Lutan lamina al-mursalin idh najjaynahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil ghabirin thumma damarna al-akharin wa innakum latamurruna alayhim musbihina wa bil-layli afala ta'qilun. Wa inna Yunus lamina al-mursalina idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Fanabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. 148. Tunaweka lengo, kama tutafika fahuwa, hatukufika tutaishia tulipofika. Suratul Araf aya Suratu As-Safati aya 123. Wa inna Ilyasa, na hakika Ilyas, lamina almursalina, kweli ni miongoni mwa waliotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kwa binadamu. Naye ni mtume vile vile Ilyas. Wa inna Ilyasa, na hakika Ilyasi, lamina, kweli ni miongoni almursalina, wa waliotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kwa viumbe. Kwa hivyo naye ni mtume Ilyas. Kuna Ilyas na Ilyasa, hawa ni wawili, Ilyas na Ilyasa. Huyu ni Ilyas, sio Ilyasa. Yule Ilyasa mwisho kuna aini, huyu Ilyas inaishia hapo hapo. Katika Biblia wametajwa pia hawa. Huyu Ilyas wanamuita Elia na Ilyasa wanamuita Elisha. Elisha ndo Ilyasa, ambao Israeli wanasema Eliasha, Waarabu wanasema Ilyasa, wao wanasema Eliasha. Sin wanaifanya shin wa Israeli, hawa wenzetu wanasema Elisha. Ilyas wao wa Israeli wanamuita Elia, na hao wenzetu huku wanamuita Elia, sisi tunamuita Ilyas. Ili jina la Ilyas ukiitwa, ukifika nchi za Ulaya wanaweza kushindwa kujua dini yako. Watu wengine wanaweza kufikiri wewe ni Mkristo, kwa sababu wao pia wanaita Elias. Kwa hivyo kama jina lako Elias, mara unaweza kuitwa Elias. Na nchi kama Nigeria zenye mvutano mkubwa wa kidini baina ya Waislamu na Wakristo, mtu akiitwa Elias na huku akiitwa Elias, mara linachanganywa, anadhaniwa kuwa huyu ni Elias au Elias, wanaweza kushindwa kujua dini yake. Katika nchi kama Misri na Lebanoni ndio zaidi.
Kwa sababu kuna Waarabu wa Kristo na Waarabu Waislamu. Kwa hivyo ukiitwa Eliasa na ukiitwa Elias unaweza kuwa wa dini zote mbili. Kwa hivyo huku Muislamu anaweza kuitwa Elias na kule kaitwa Elias vile vile au Elia, eh? Akumbuka yuko mtaalamu mmoja wa Kiarabu Misri au Mlebanoni yule anaitwa Ilia Abu Madhi. Ilia Abu Madhi, ukisoma vitabu vya lugha ya Kiarabu unamkuta naye kaandika andika mambo Elia Abu Madhi au Ilia, si Muislamu yule. Hakuna mmoja kaandika kamusi, sijui kaandika kamusi al-Arabi, anaitwa George Zaidani, Mwarabu Mlebanoni, anaitwa George Zaidani. Zaidani wanaita Waislamu na wasoko Waislamu, ile George ni la kwao, George Zaidani. Kwa hivyo wakati mwingine kwenye majina tutahadhari. Tunamzungumza Nabii Ilyas. Wa inna Ilyasa, na hakika Ilyas la minal mursalina, kweli ni miongoni mwa mitume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Idh qala liqaumihi, aliposema kuwaambia watu wake, ala tattaqun, kwa nini hamumchi Mungu? Kwa nini hamujiepushi na dhambi? Kwa nini hamwachi mliokatazwa mkafanya mlioamrishwa? Jamii yake inaonekana ilikuwa ni jamii ya watu watovu wa adabu katika dini sana. Kwa hivyo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwarudisha katika ucha Mungu, kuacha dhambi na kutimiza wajibu wao. Ala tattakun, kwa nini hamujiepushi na madhambi? Na moja katika mambo makubwa walioyafanya watu hawa, walikuwa wanaabudu sanamu wanaliita Baala, dume. Baal manake dume. Akawaambia, atad'una ba'lan, mnaliomba dume, watadharuna, na mnamuacha ahsana alkhaliqina, mbora wa waumbaji Mwenyezi Mungu, halafu mnakwenda kuliabudu dume. Baal manake dume. Bibi Sara alipoambiwa atazaa mtoto alisema, aalidu wa ana ajuzun wa hadha baali shaykha, ntazaa vipi na mie mwanamke kikongwe na hili dume langu nalo lishazeeka? Baali, Baal ni dume. Hawa walikuwa wakiabudu dume, na wengine wanasema Mwenyezi Mungu hataki kuyafafanua yote kwa sababu mengine hata yakisemwa haileti faida kubwa. Walikuwa wanaabudu uume wa binadamu, dhakari wakiabudu. Wamechonga sanamu, chuma kimedisa kimekaa hivi, alafu wanakiabudu. Na wanasema juhudi zote za sisi kuja duniani zimeanzia hapa kwa huyu mtu mzima. Kama hakuchangamka huyu akasimama kidedea akajikamua mpaka akatoka madenda meupe, si hatuji duniani. Kwa hivyo tunamwabudu huyu. Kwa hivyo wanaabudu dume. Atad'una ba'lan, je, mnaliomba ili Baali dume? Watadharuna ahsana alkhaliqina, na mnamwacha mbora wa uumbaji Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu. Huyu hakuumba, huyu kawekwa sababu tu ya nyie kuja duniani, atoe ule uji mweupe mpatikane nyie. Hii ni sababu, sio kwamba kaumba yeye, aliyeumba ni Mwenyezi Mungu. Tena mnamwacha anayeumba, mnaabudu huyu vipi? Kwani we mkeo akipika chakula kizuri utalishukuru jiko liloivisha au utamshukuru mkeo aliyepika? Utaishukuru sinia iliyopakuliwa chakula? Utakishukuru chungu kilichotengeneza mchuzi? Si utamshukuru aliyepika? Hivi ni vyombo tu kavitumia Mwenyezi Mungu, vifaa tukaja sisi duniani. Basi kama ni hivyo, waabudiwe udongo, maana ndo ametengenezewa Adam kwa mara ya mwanzo. Hakuna hoja, ni mambo ya kipumbavu tu yanatokea katika akili za binadamu kwa ushawishi wa shetani. Watu wanakwenda kuabudu vitu sivyo kabisa vinavyohusika na maumbile, ni njia tu zimewekwa na Mwenyezi Mungu. Halafu na mwanamke je, na uchi wake ule tusiuabudu nao, utabidi tuuabudu ule na tumbo lilotuweka. Lakini na hizo shahawa zimetengenezwa si vyakula, masupu yaliyonywewa huko, tuanze kuabudu masupu sasa, kwa kuwa ndio unaotengeneza shahawa, tutafika wapi? Hizi zote ni process, michakato kaiweka Mwenyezi Mungu. Si tumwabudu aliovitengeneza vyote hivi. Atadauna ba'lan, mnakwenda kuliabudu dume dhakari.
Na siku hizi zile kondom zinazoitwa dume kule Arabuni zimeandikwa Baal. Hizi kondom zinazoitwa dume Arabuni zimeandikwa Baal kwa sababu ndio dume. Atad'una ba'lan, mnakwenda kuliomba dume hili. Watadharuna ahsana alkhaliqina, na mnamwacha mbora waombaji. Nani huyu? Allaha. Hiyo ahsana alkhaliqina Allaha inaitwa badalul kulli min alkulli, badali ya yote kwa yote. Watadharuna ahsana alkhaliqina Allaha rabbakum wa rabba abaikum alawwalin. Zote zimepata fatha, Allaha imepata fatha mwisho, rabbakum imepata mwisho, rabba hiyo fatha, wa rabba na rabba pili imepata fatha, yote kwa sababu ya ahsana. Watadharuna ahsana alkhaliqina Allaha rabbakum wa rabba abaikum alawwalin. Zote ni badali ya badali ya badali, badali tatu zote zinafuata irabu moja huko nyuma katika mambo ya nahwu. Watadharuna ahsana alkhaliqina Allaha rabbakum wa rabba abaikum alawwalin. Na ndio maana wasomaji wazuri wanaojua maana wanaziunganisha hizi aya. Atad'una ba'lan watadharuna ahsana alkhaliqina Allaha rabbakum wa rabba abaikum alawwalin, zote wanaziunga pamoja. Mnakwenda kuliomba dume, wapumbavu nyinyi, na mkamwacha yule mbora wa waombaji Allah Mwenyezi Mungu Mola wenu na Mola wa baba zenu wa mwanzo. Sio tu kakuumbeni nyinyi, na hata hao baba zenu wa mwanzo kawaumba yeye, vyote kavitengeneza yeye. Tena mnaachaje kumwabudu yeye mkaliabudu dume? Kwa sababu limekuwa mkondo tu wa kupitisha mbegu za uzazi. Na sayansi inasema mbegu za uzazi zinatengenezwa kwenye yale mawe mawili kule chini. Haya, sasa abudiwe nani? Mtaimbo unaomwaga au chungu kinachotwanga? Ukaenda tena kwenye logic unakuta ni watu wapumbavu tu. Wapata mtu mjinga akawajazia ujinga bure, wakaununua wakaanza kufanya. Na shirki zote na kufuru zote, ukitulia tu ukazifanyia uchambuzi utakuta ndani yake mmejaa upumbavu. Tauhidi peke yake, kumwabudu Mungu mmoja asiyeonekana, asiyefanana kitu, ndio werevu uliobaki duniani. Uliobaki wote ni ujinga katika kumwabudu Mwenyezi Mungu aina yote ile asiyekuwa Allah tunayemtambua sisi, huo ni ujinga. Na kila ukifanya uchunguzi unakuta ukweli uko hapo hapo. Mungu mmoja asiyefanana na kitu, asiyeonekana, ndio wa kuabudiwa, mwenye uwezo wa kila jambo. Basi atad'una ba'lan, mnakwenda kuliomba dume. Watadharuna ahsana alkhaliqina, na mnamwacha mbora waombaji Allah ambaye ni Allah, rabbakum, mola wenu nyinyi, wa rabba abaikum, na mola baba zenu lawalina wa mwanzo. Yote kafanya yeye kwa utaratibu wake. Wapumbavu nyinyi. Alikuwa na kazi kweli na yeye Ilyas. Manake ukishakuwa na watu wanaoliabudu dume, basi ufahamu kuwa ni wapumbavu sana, hawa ni wakaidi. Kwa hivyo kwenda kuwafahamisha jambo hawa mpaka wakakubaliana na wewe si kazi ndogo. Kazi yake kubwa ni kama kwenda ukawakuta watu kwenye karamu wanakula vinyesi. Unaanza vipi kusema nao hawa? Wana kiwango kikubwa cha upumbavu, na kila wapumbavu wakiwa wana kiwango kikubwa, kazi yao ya kuwafahamisha inakuwa ngumu. Kwa hivyo alipata tabu kweli na watu hawa. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakamwita muongo, mpumbavu, we muongo tu, we huna lolote, nani kakutuma mambo haya? Basi fa innahum, hakika wao, la muhdharuna, kweli watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakaambiwa, ehe, tulikuleteeni mtu akakwambieni haya na haya na haya, mlikanusha kwa nini? Fakadhabuhu, basi wakamkadhibisha, wakamwita muongo yule Ilyas. Hakutumwa na Mwenyezi Mungu, akili yake tu imempa vile, na wao wana akili kuliko yeye, hawana nafasi ya kumfuata. Kiburi kikawajaa, upinzani ukawa mkali, wakamwita muongo. Fa innahum, basi hakika hao watu wake waliosema hivyo, la muhdharuna, kweli watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wote wahojiwe, kwa nini tulileta mtume akakupeni busara namna hii, mkawa mbogo wakali sana, mnajibu ufedhuli na kumwita mwenzenu muongo, kwa nini? Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa, kama wapo mmoja mmoja katika kaumu yake, basi hao watasalimika na yeye mwenyewe bila shaka, lakini waliobakia wote watahudhurishwa wakajibu maswali. Watarakna alaihi, na tukaacha juu yake, fil akhirina, Kwa wanaokuja mwisho waone alama. Aminika hawa watu walikuwa katika maeneo ya Sham, na maeneo ya Sham yalikuwa yanahusisha Jordan, Lebanon, Syria na Israel. Kwa hivyo yote haya ni Mashariki ya Kati, na wengine wanasema ni Israeli, ni Syria, wengine wanasema ni Syria ndio inayohusika, lakini maeneo ni hayo hayo aliyokwenda Nabii Ilyas. Na bila shaka Waisraeli kwa sababu wanamtambua katika vitabu vyao, bila shaka itakuwa ni maeneo hayo hayo ya Sham ikiwemo na Israeli vile vile. Na wakati ule nchi ilikuwa moja yote ile, Jordan, Israeli, Lebanoni, Syria, vyote vilikuwa taifa moja tu hivyo, havikuwa nchi mbalimbali, zimekuja kugawika baadaye. Miji ilikuwa ipo tangu zamani, lakini nchi zilikuwa moja tu na utawala ulikuwa ni ule ule mmoja. Warumi wametawala sana maeneo yale, Wataliana, na athari za Kitaliana mpaka leo zipo. Na kuna mji Syria unaitwa Baalabaka. Baalabaka manake Baalbaka, dume baba yako. Baalabaka manake dume baba yako, huko Syria huo. Sasa hivi umekuwa mji mzuri sana, lakini zamani ulikuwa mji wa kihuni kweli enzi hizo. Na ukiambiwa historia ya Baalabaka utacheka mpaka mbavu zikume. Ngoja nikugusie kidogo historia ya Baalabaka. Watu wa Syria walikuwa na desturi zamani, mwanamke akizaliwa mzuri haolewi, akizaliwa mbaya anaolewa haraka sana, akizaliwa sura nzuri haolewi. Kwa nini? Kwa sababu anasema kuolewa ni hasara. Yeye anajenga au anajengewa nyumba nzuri, self container, anakaa, wanaume wanakuja kwa muda tu. Anakuja mwanamume anataka wiki nzima, anaambiwa wiki moja laki, anatoa laki, anagonga. Akimaliza baada ya wiki anaondoka, anakuja mwingine laki. Kwa hivyo mwanamke anaingiza, kuliko kuolewa na mtu mmoja, mara leo kapata kitoweo, mara leo kakosa, mara hana pesa ya nguo, mara nini, hasara tupu. Mwanamke mzuri kama huyu aolewe kwa sababu gani? Akae haolewi, anagongwa tu mpaka keshachoka, mashavu yameanguka chini kama foili ya chipsi, machuchu yamekuwa kama ndara. Tena hapo anayetaka kuoa na aoe, zaga zaga akakae nalo. Lakini wakati wa ubichi wake chuchu zimesimama, zinasalimia watu kwa vidole vya shahada, chechei chechei, haolewi, anafanya biashara tu. Sasa katika mji wa Baalabaka alikuwa kwa mwanamke mzuri sana, akajenga nyumba self na nini, ikawa kila anayekuja anapiga, anatajiwa malipo, anaondoka. Akaja bwana mmoja tajiri, akakaa pale kiasi wiki, akaona bado sijatosheka, akaongeza tena nini wiki, sijatosheka, akaongeza mpaka yule mama akamuhisi huyu mwanamume ni tajiri huko kwao, kwa sababu hata nikimtajia mabei, nikimtajia leo nataka kuku wawili analeta, leo nataka mbuzi kondoo analeta. Mimi namkomoa nimtajie vitu vya ghali ili akimbie, yeye ndo anavileta tu. Huyu anazo. Sema dawa yake huyu ni mbebee mimba. Akajipanga akambebea mimba. Yule bwana akakaa pale kama kiasi cha mwaka hivi, akaondoka, akaacha gharama za kuendesha mtoto na nini, akaenda zake kwao. Kwa muda waliokaa pale wameshazoeana, akamtajia mambo mengi. Miaka imekwenda, miaka nenda miaka rudi, yule bwana kafa huko aliko. Biashara zake zimerithiwa na mwanawe. Mwanawe kafanya biashara, kaja na yeye katika mji wa Baalabaka, anataka kupumzika. Akaliona lile mama, akasema mwanamke saizi ya mamangu, lakini bado ngoma inadai, wacha nijimwage. Akaingia naye akapiga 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 akapiga, akakolea. Anataka kuongeza siku, anaongeza mapesa tu. Yule mama mwisho akamwambia, wewe nakuona kama mwanangu umri wako, wewe kwenu wapi? Kaambia kwetu. Babako nani? Ah, babangu alikuwa mfanyabiashara, anakuja sana huku Syria, anaitwa fulani, sura yake ilikuwa hivi, sura. Akaambia toba ya Rabbi, Baalabaka, mume babako, sio wewe. Babako keshapiga sana hapa, kaacha na mtoto. Tena wewe unakula sahani moja na babako, rudisha mkono usile kwa pupa. Akamfukuzilia mbali. Stori ile ilipokuja kujulikana, eneo lote lile likaitwa Baalabaka, dume babako. Tumefahamiana?
Jina la eneo likaitwa Baalabaka, dume babako. Turudi kwenye somo. Atad'una ba'lan watadharuna ahsana alkhaliqin Allah rabbakum wa rabba abaikum alawwalin. Huo ni mfano dhahiri kwamba dhambi siku zote zinazaa hasara katika dunia. Mkiweka mifumo ya kuzihalalisha dhambi, mjue mtakuja kupata hasara za muda mrefu sana. Haya, illa ibadallahi almusla watarakna salamun ala Ilyasin, amani iwe juu ya ukoo wote wa huyu Ilyas. Pia anaitwa Ilyasin, maanake ukoo wake, ukoo wa Ilyas wote. Na kiko kiraa cha pili kasema salamun ala ali Yasin, amani iwe juu ya wale watu wa ukoo wa nani? Wa Aliyasin, ambao Ilyas, wa kina Ilyas yao. Ilyasina yani kina Ilyasi wote, kama sasa kina Ilyasi, kina Hamisi, kina Juma, kina Makame. Basi salamun ala Ilyasin, iwe amani juu ya watu wa kina Ilyasi, kama yeye wa tabia kama zake, amani iwe juu yao. Ndio imekuja kwa sighatul jami, salamun ala Ilyasin. Na wako waliosoma salamun ala ali Yasin, amani iwe juu ya ukoo wa hawa Alyasin. Inna, hakika sisi, kadhalika namna ile, najzil muhsinina, tunawalipa wanaotenda mema. Naye alikuwa katika miongoni mwa watenda mema, basi Mwenyezi Mungu anasema tumemlipa mema, na watu wanaofanana naye katika wema tutaendelea kuwalipa mema. Innahu, hakika yeye, min ibadina almu'minina, katika waja wetu wazuri waumini, na yeye yumo. Salamun alaina wa ala ibadillahi salihina. Na Ibilisi aliposema illa ibadaka minhumul mukhlasina. Kwa hivyo waja wema waumini. Baada ya kutaja habari za Ilyas, anafika tena kwa kusema wa inna lutan la minal mursalina, na hakika Luti naye ni miongoni vile vile wa wale ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu. Ni mtume naye Luti. Ingawa katika nabii aliyekutana na watu wakorofi, Nabii Luti naye ni mmoja, mpaka imekuwa hata kumtaja yeye kama vile kuutaja umma wake. Ndio maana watu hata kuwaita watoto wao Luti hawapendi. Luti hana ubaya wote, lakini kaumu Lut, watu wa Luti ni watu wabaya. Basi mtoto ukimzaa ukasema huyu anaitwa Luti, usema Luti huyo, wataanza watu kufikiria habari za madhambi yaliyofanywa na watu wa Luti. Kwa hivyo hata ile jina la Luti halitajwi duniani. Hakuna mtu anapenda kumuita mwanawe Luti, wakati Luti hana tatizo lolote. Mpaka Waarabu wakalibadilisha neno wakasema lawatahu, kamlawiti. Na sisi tunasema hivyo kamlawiti. Iko nchi moja katika Afrika Mashariki kuna hoteli inaitwa Lawiti. Jina la hoteli Lawiti, umumu Afrika Mashariki. Watanzania wakaenda sema hebu tufikishe ile hoteli inaitwa Lawiti, wanapata kucheka tu. Maana Lawiti kwetu sisi ni tusi, kwao ni jina la hoteli. Hizi lugha zina matatizo kweli kweli nyie, eh? Haya. Kwa hiyo inna Luta, na hakika Luti la minal mursalina, kweli ni miongoni mwa waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Idh najainahu, pale tulipomuokoa yeye, wa ahlahu, na familia yake, ajmaina, kwa pamoja. Mwenyezi Mungu asema tulimuokoa yeye na familia yake kwa pamoja. Illa ajuzan, isipokuwa kikongwe cha kike, fil ghabirina, katika waliopita kwenye adhabu, ambaye ni mke wake, kaitwa ajuzan hapa, maana naye kilishazeeka, kilikuwa kikongwe. Na katika lugha fasaha ya Kiarabu ajuza haitumiki kwa mwanamume. Katika lugha fasaha ya Kiarabu ajuzi ni mwanamke tu. Unaona kule kwenye Ibrahimu akasema aalidu, yule bibi Sara, aalidu wa ana ajuzun, nitazaa vipi na mie kikongwe? Wa hadha baali shaykha, na hili dume langu lishazeeka. Kwa hivyo mwanamme anaitwa shaykha akizeeka, haitwi ajuz. Mwanamke ndo anaitwa ajuz katika Kiarabu fasaha. Lakini sasa tena sasa Waswahili tunachukua maneno watu tunasukuma tunavyotaka. Babu yangu kishakuwa ajuza tena. Babu yako kawa ajuza, kwani mwanamke huyo babu yako? Katika matumizi ya fasaha ya Kiarabu ajuz ni mwanamke tu. Ingawa inatoka neno ajaza kwamba kashindwa, yani sasa yale mambo alikuwa akiyafanya hayawezi tena. Yoyote yale usiyafikirie mengine pia hayawezi.
Illa ajuzan, isipokuwa yule bibi kizee ndo ajuz. Illa ajuzan fil ghabirin, yuko katika waliopita kwenye adhabu. Ghabara ni kupita na ghubari ni vumbi, limeitwa hivyo kwa sababu nalo linapita kwa haraka. Illa ajuzan, isipokuwa yule bibi kikongwe, fil ghabirina, atakuwa katika waliopita kwenye adhabu. Lakini hapa hajataja kisa cha Nabii Luti kwa pande zake. Katika sura nyingine anataja na yule mwanamke jinsi alivyobaki, alivyoshirikiana na watu wabaya, alivyoangamia yule mke wake. Na kwenye aya nyingine tulizopita akasema dharaballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, mpaka mwisho. Kwa hivyo naye ndio huyo katika wale watu wabaya. Illa ajuzan, chukua yule bibi kikongwe, fil ghabirina, katika waliopita kwenye adhabu. Thumma, kisha dammarna al-akharina, tukawaangamiza wale wengine. Al-akharina, wengine. Al-akhirina, wa mwisho. Ziko tofauti baina akharina na akhirina. Wa akharina minhum lam yalhaqu bihim, wengine miongoni mwao. Akhirina wa mwisho, akharina wengine. Baina fata na kisra tu kwenye khe. Hapa kwenye aya hii iliyotangulia ya ngapi? 129 iliyosema illa ibadallahi almukhlasina wa tarakna alayhi fil akhirina. Lakini hii tuliosoma sasa hivi thumma damarna al-akharina. Kwa wale akhirina wengine, akharina, akhirina wa mwisho, akharina wengine. Kwa zitofautishe baina akhir na akhar. Akhir wa mwisho, akhar mwingine, akhirina wa mwisho hao wengi, akharina wengine. Khana khitu. Thumma, kisha damarna al-akharina, tukawaangamiza wale wengine. Kwa hivyo Lutu tukamwokoa yeye na watoto wake wawili wa kike, historia inaonyesha ndio ahli hapa, lakini mke wake akaangamia. Hii inaonyesha kuwa asingesema illa ajuzan fil ghabirina, isipokuwa kile kikongwe cha kike katika waliopita kwenye adhabu, angeingia kwenye neno ahli, kwa sababu kasema idh najainahu wa ahlahu ajma'ina, tulipomwokoa yeye na familia yake wote. Ina maana ilidhaniwa kuwa na mkewe yumo. Sasa illa ajuzan, isipokuwa kile kikongwe mwanamke kamtoa. Kwa hivyo neno ahli katika lugha ya Kiarabu linaingiza mke, ndio maana hapa akatolewa kuwa yeye kaadhibiwa. Kwa hivyo kusema ahlul baiti na wake za mtume wamo ndani ya ahlul baiti, usiwakatae. Siku moja alimgonga mtu mmoja katika watu wanaodai wao ni madhhabi ya ahlul baiti, halafu wake za mtume hawawatambui. Akajitetea, wote tunamtambua Bibi Khadija. Ingawa Bibi Khadija alikufa Maka, habari iliyobaki yote inahusu Madina, na sehemu kubwa ya Qur'an na Uislamu imeteremka Madina. Hasa nyinyi hamumtambui mke hata mmoja wa mtume, vipi? Tatizo. Mara anaruka ruka, oh, Umu Salama tunamkubali, mara hivi mara hivi, hawaeleweki. Kwani Nabii Musa alipokuwa amekwenda akasema faqa anasa min janibi turi nara, akaona kwenye upande wa bonde la Turi akaona moto. Faqala li ahlihim kuthu, akaiambia familia yake kaeni. Familia yake ni nani alikuwa katika familia yake? So mkewe yule aliozeshwa kule, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamania hijaj. Kwa hivyo yumo ndani ya ahli, alipomwambia ahli, na wengine wanasema alikuwa na mwanawe mmoja mchanga. Sasa mwanawe anaweza kumwambia subiri, na mtoto ananyonya, anayemwambia subiri atakuwa nani sasa? Sio mama mtoto ambaye ni mkewe. Faqala li ahlihim kuthu. Kwa hivyo ahli watakuwa na kule, shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, zimetushughulisha mali zetu na familia zetu, tuombe msamaha. Familia gani tunashughulisha? Si wake zao na watoto wao. Kwa hivyo ahli anaingia mke. Kwa hivyo ukisema wewe ni ahlul bait, ukubali wake za mtume, usijiite ahlul bait alafu ukakataa wake za mtume. Lakini ndio mabishano hayo. Tukisema hivi kidogo wanakasirika kasirika, lakini ndio tunazungumza na sisi, na wao katika maeneo yao wanazungumza. Si tunafundishana bwana. Hasa tunyamaze kimya, kwa sababu hata tukifundisha yatagusa mtazamo wa wengine. Amesijali katika kufundisha, sishambulii mtu, lakini naeleza mtazamo wangu, kwa nini naamini hivi na hoja zangu ndio hizi.
Wote, si hawa tu, kila kundi lililokuwa na mtazamo tofauti na mimi na mtazamo tofauti, nitasema na kwa hoja gani, na yeye aseme kwa hoja zake, wasikilizaji watachagua. Kwani unafikiri kila kilichopo sokoni kila anayekwenda ananunua? Si anatazama mfuko wake na anachokihitaji. Sasa hili ni soko la taaluma, wacha tuweke bidhaa, wateja watanunua kwa mujibu wa mifuko yao na kwa mujibu wa mahitaji yao. Twendeni. Illa ajuzan fil ghabirina thumma damarna al-akharin. Wa innakum, na hakika nyinyi, latamurruna alaihim, mnapita kwao, musbihina, asubuhi asubuhi. Wanapokwenda katika safari za biashara, Makuraishi na Waarabu kutoka Maka wanapita katika miji ile ya Sodoma na Gomora, tena asubuhi wakati wa kwenda, yani pale mahala wanapakutia asubuhi katika safari zao, wanapotoka wanakwenda za safari, wakifika kituo kile pale inakuwa asubuhi kwa upe, wanaona zile athari za watu kuangamizwa. Tumefahamiana? Wa innakum latamurruna alaihim musbihina, na hakika nyinyi mnapita kwao kwenye miji ya watu wa Lutu walioangamizwa, musbihina, mkiwa asubuhi kwa upe pamepambazuka, mnaona zile alama, hamjifunzi wakati wa kwenda. Wa billaili, na wakati wa usiku mnaporudi. Wanapotoka kule kurudi wanapita pale usiku, lakini wanatoka huku kwenda wanapita pale asubuhi. Na Mwenyezi Mungu anawaambia, kwa hivyo mnapoona asubuhi na jioni katika safari zenu hapa hamzingatii kitu. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina, na hakika nyinyi mnapita kwao asubuhi kweupe, mapema mapema mnapita. Wa billaili, na kwa usiku pia mnapita wakati wa kurudi. Afala taqiluna, je basi hamtii akilini mambo haya, kwamba kuwapinga mitume mkasimama kidete na ukaidi, mwisho wake mtaangamia. Na wenzenu wamepigwa maangamizi kwa sababu za ukaidi wao. Afala taqiluna, je hamtii akilini? Ya Luthi kayagusa kwa kiwango hicho. Wa inna Yunusa, na hakika Yunus ambaye kwenye vitabu vingine anaitwa Yona, kizazi cha zinaa chataka ishara, hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Kama Yona alivyokaa katika tumbo la samaki au kwenye mengine za tumbo la chewa kwa siku tatu, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa katika tumbo la ardhi. Imo ndani ya vitabu wanavyoviamini wenzetu. Wa inna Yunusa, na hakika Yunus nabii naye ambaye anaitwa Yona katika vitabu vyao, la minal mursalina, kweli ni miongoni mwa waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Hakujipeleka kwa akili yake, katumwa na Mwenyezi Mungu. Ikumbukwe idh abaqa, pale alipotoroka. Huyu alitoroka rafiki yangu, alitoka unyoya. Nabii mzima akatoka unyoya, mambo magumu. Idh abaqa, pale alipotoroka. Huyu alitoroka, yani hajaomba kwa Mungu wala hajaaga wala hajaomba ruhusa kwa mtu yoyote, katimka tu. Ngoma ngumu eh? Idh abaqa, pale alipotoroka. Anataka kuambia nini? Anataka kuambia watu wa Ahlul Kitabi waliokuwa wanambeza na kumdharau Mtume Muhammad sallam alipohama Maka kuhamia Madina, yeye na wanyonge, kuepusha shari ya watu kuonewa, kukandamizwa, kulazimishwa kukufuru, kumwagwa damu zao. Akaondoka kwenda Madina, wakasema katoroka. Mtume gani anatoroka? Akaambiwa Yunus ukatoroka. Huyu si angalau kaondoka na wanyonge kuokoa balaa. Yunus ukakimbia peke yake, katoka unyoya, kaliacha jinchi zima huko na watu wake, na bado anabaki kuwa nabii, wala hajaambiwa kafanya dhambi. Ngoma ngumu, maji ya shingo. Idh abaqa, pale alipotoroka, ila alfulki, kwenda kwenye chombo almashhuni, kilichosheheni mizigo, kilichojaa mizigo. Huyu alikuwa katika sehemu inaitwa Nainawa au Ninawi, Ninawa, ambayo iko karibu sana na Ugiriki. Ninawi iko karibu sana na Ugiriki. Alikuwa katika sehemu inaitwa Ninawi au Nainawa, wengine wanasema Ninawa ndo Ninawi. Huyu alikaa na watu wake Kila anachowaambia hakuna hata mtu mmoja anayemwamini. Yaani huyu ni nabii ambaye kaondoka sifuri katika umma wake. Mjua sifuri, katumwa yeye, karudi yeye, hakupata mtu hata mmoja. Si afadhali yule Nuhu alipata watu 80 wakaingia kwenye jahazi, huyu hata mmoja hakumpata. Nuhu kakosa mkewe, kakosa mwanawe, Luthi kakosa mkewe, nini, huyu kakosa kila mtu, hajapata mtoto mmoja. Kama ni imamu anaadhini mwenyewe, anakimu mwenyewe, anasali mwenyewe, kila kitu anafanya mwenyewe, maji anajaza mwenyewe, anafyagia mwenyewe, hakuna kumsaidia hata mmoja katika ibada wala jambo lolote, kupata mtoto mmoja. Kwamba dawa unapoifanya usijali sana kwamba watu wamekubali au watu wamekataa. Jali umefanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hujafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi hii habari ya kupata watu wamekuwa wengi, wamekuwa kidogo, wamekukubali, wamekukataa, yasikushughulishe. We simama kwenye kazi yako. Umenifahamu? Na hili ni fundisho kwa Mtume Muhammad sallam na kwetu sisi sote tunaofanya kazi ya dawa. Kama ikiwa nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kasema wa inna Yunusa lamina almursalina, na hakika huyu Yunus kweli ni miongoni mwa waliotumwa na Mwenyezi Mungu, halafu asipate mtu mpaka anaona haya anatoroka kwenye mji, ujue jambo kubwa. Kwa hivyo dawa isikukatishe tamaa wewe kwa kukosa watu, kwa kuzomewa, kwa kukataliwa, hayo yasikushughulishe. Madhali we mwenyewe unaamini kuwa unachofanya ni sawa sawa na una hoja, endelea mpaka dakika mwisho. Idh abaka, alipotoka unyoya, alipotoroka, ila alfulki, akaenda kwenye chombo almashuni, kilichosheheni mizigo. Anakimbia kenda kaikuta mashua, jahazi imejaa mizigo na wale mabaharia waliokuwemo mle ndani. Basi jamaa, naondoka mie, mnasafiri kwani nakwenda wapi? Kokote mnitupe mie huko nakokwenda, hii basi sitaki. Mmenifahamu? Ni kama vile limepita gari la dalala akapunga mkono, limesimama, unakwenda wapi? Kokote mnakokwenda. Bu, kaingia ndani, hajui mwelekeo wake. Kokote mnakokwenda, mimi hapa tu niondoke. Idh abaka, alipotoroka, ila alfulki almashhun, kwenda kwenye jahazi iliyosheheni. Baadhi ya wafasiri wanasema jahazi ile haikuwa na binadamu, wale walikuwa malaika. Mwenyezi Mungu kawaleta pale kama mtihani tu, wanaonekana kama watu. Wengine wamesema hivyo, lakini hayo ni maelezo yao. Wengine wanasema hapana, walikuwa watu hasa binadamu wa kawaida, wanafanya safari, walikuwa na shehena mizigo wanaipeleka upande mwingine, wanatoka maeneo ya Asia wanakwenda maeneo ya Ulaya kwa jahazi wakati ule. Na bahari zile zinakuwa chafu sana, Mediterranean Sea ngumu kweli kweli. Kama kutoka pale Gibraltar ya Morocco, Jabal Tariq, wao wanasema Gibraltar, lakini Jabal Tariq kwa Kiarabu. Wale wa Faransa, wa Spain wanaita Gibraltar, lakini ni Jabal Tariq kwa sababu ya Tariq bin Ziyadi ndio alovuka pale na majahazi, likaitwa Jabal Tariq katika historia. Hawatamki kama kwa Kiarabu, wanasema Gibraltar. Pale Jabal Tariq, kutoka pale ukaipata Spain, si parefu sana, lakini bahari lake lina uwazi wa upepo kutoka huku mpaka huku, chafu kiyama. Watu wakivuka pale wakapita salama, wanashukuru Mungu mara 100. Hasa ziko bahari si parefu, lakini upepo ni mkali sana. Na hii bahari yake mtu wa Naina wa huyu kuvuka, anataka kuja upande wa pili, kuingia kama Uturuki au kuingia kama Ugiriki au Italy au wapi, bahari yake kali sana. Basi akenda akakuta chombo kimesheheni mizigo. Fasahama fakana minal mudhadhin, akashindana kwa kura, akawa miongoni mwa waliobwagwa. Anaileta kwa ufupi hapa Mwenyezi Mungu kisa chake kwenye Anbiya kule kakirefusha kidogo. Fasahama, akashindana kwa kura, fakana minal mudhadhina, basi akawa miongoni mwa waliobwagwa, yani walioshindwa kwenye hiyo kura. Sasa tunaeleza nini ilitokea mpaka akashindana kwenye kura. Hapa haikuelezwa. Vitabu vya tarehe vya historia vinasema za manabii, Qasasul Anbiya na vinginevyo vinaeleza, na wafasiri wengine wameeleza. Alipoingia katika ile jahazi walimpokea, wakakaa naye, wakaondoka na jahazi ile na mizigo, wakafika katikati ya bahari, pakaja tufani, dhoruba kubwa sana, piga upepo kweli kweli.
Mtu mmoja, na inaaminika nahodha wa jahazi ile, akasema upepo huu tangu nimeanza kazi za bahari sijaushuhudia. Hichi si kimbunga cha kawaida, kama ni tsunami, sio kama bwana Katrina. Hii safari ni Katrina binti tsunami, si mchezo. Lakini mimi nina wasiwasi humu ndani kuna mtu mmoja ana dhambi kubwa kafanya. Huyu ndio anatusababishia mabalaa haya. Tumtose baharini tupate salama. Mtu mmoja akasema bila shaka huyu mgeni tulompakia alomba lifti, pesa zenye hana, huyu ndio balaa lote. Wengine akasema tusimuonee bwana, anaweza kuwa mwema, tupige kura. Tupige kura. Tutafute vipande vya ngozi, kila mtu aandike jina lake, halafu vitumbukizwe, vikorogwe we, halafu kitolewe kimoja, tutizame jina litakalotokea ndo la huyo huyo atoswe. Kila mtu akaandika jina lake kwenye kipande cha ngozi, vikatiwa kwenye mtungwi, ukatikiswa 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 ukatikiswa, halafu nahodha akambwatia mkono, toa kimoja. Akatoa kimoja, likajia jina la Nabii Yunus. Yule jamaa akasema, simu kwambeni huyu ndo matatizo. Wakasema huyu mgeni tu tumempa lifti na tunamuonea, turudie tena hii, matokeo haya yasitambuliwe, tume uchaguzi rudie. Likarudishwa tena lile, akakorogwa, akaambiwa nahodha, safari tia mkono wa kushoto, fumba na macho, kuchomoa tena jina lile lile Yunus. No. Bwana, nuksi imemwandama huyu jamaa. Okay, tumuonee huruma, tufanye mara tatu na hii ya mwisho. Likatoa mara tatu, koroga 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 koroga, tia mkono, kutoa tena Yunus. Wakasema basi mzee, tumekusaidia sana, lakini inaonekana we sasa chubwi ndani, lazima tukutose sasa ndani ya maji, hakuna kupona. Ndio fasahama akashindana, wakatafsiri manake, wakaingia kwenye kura, fakana minal mudahadina, akawa miongoni mwa waliobwagwa, walioangushwa vibaya vibaya katika kura ile, ikamwangukia, lazima atoswe. Na ndio maana wale wanasema inawezekana wale kuwa malaika wale, na huyu Mwenyezi Mungu anataka kumfundisha jambo tu, lakini hayo ni maelezo. Qur'ani haikusema kuwa walikuwa malaika, ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Fasahama, akashindana, fakana minal mudhadina, akawa miongoni mwa waliobwagwa. Lakini tizama kilichotokea. Wakati wanamshusha kwenye ile jahazi, wanamtupa, walikuwa wamemshika mikono hivi ile miwili, halafu wanamwangusha kidogo kidogo, wanamwachia ende zake chini azame. Sio kwamba wamemchukua hivi labda wamemrembea, wamemshika mikono pembezoni mwa jahazi, wanampeleka hivi, halafu wanamwachia pap. Sasa walipomwachia tu, kule chini ya jahazi kulikuwa kuna chewa, samaki mkubwa sana mwenye tumbo pana sana kama kontena. Kwa hivyo ilipogusa tule miguu kwenye maji kwa ndani, akafunua mdomo. Kwa hivyo kuachiwa moja kwa moja mpaka ndani ya tumbo la chewa. Na mle ndani eneo liko wazi, mna pumzi ya kumtosha yeye kwa siku tatu. Bila shaka wasiwasi, mikojo na maharo lazima yatajitokeza. Na chewa anakunywa maji, wanasema ile maji yalimfika kiunoni, akitembea maji ya kiuno mle ndani ya tumbo, akaingia ndani ya tumbo la chewa. Alafu chewa akazama chini shwap, wale wakaendelea na safari yao. Akakaa kwa muda wa siku tatu na anamsabihi Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Anaileta hiyo we mpaka anapoteza fahamu, anazimia, akiamka tena hivyo hivyo kwa siku tatu. Waelezaji wanasema malaika wanamsikia, wakaenda kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kuna kiumbe chako kimo ndani ya tumbo la samaki kinakutaja tu na kukuomba msamaha, kionee huruma. Malaika nao wanalia, wanaomba, wanapembejea. Basi Mwenyezi Mungu akasema inatosha, nitamtoa. Uradi huu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina ni uradi muhimu sana wakati wa tatizo.
Hasa wakati ambapo mtu yuko mahala halafu hajui atatoka namna gani. Kwa Nabii Yunus naye kautumia ukamsaidia. Mungu alimpa tu ilhamu ile kwa makusudi, alafu akawaonesha malaika jinsi mimi ninavyoweza kumtia kwenye tatizo mja wangu, na naweza nikamtoa mia mia kwenye tatizo, lakini atakapokuwa muda wote ananikumbuka na kuninyenyekea. Na mimi nina uzoefu wa kutosha kuhusu uradi huu wa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mimi nimeshaingia katika mazingira magumu magumu, nikawa hata sijui niko wapi. Ni Tanzania, nje ya Tanzania, sasa hivi usiku au mchana, sijui hata saa wala majira. Kwa hapo ndio pokuwepo mimi. Na nikawa napiga hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mpaka nikatoka kwa namna ambayo sikuitarajia binafsi, wala sitaki kuyatoa yote hadharani. Mimi nikifika kwenye habari za Nabii Yunus napata hisia kali sana kutokana na aina ya maisha niliyoyapitia mimi mwenyewe. Kwa hivyo nakuhusia unayenisikiliza, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimina. Hebu tuseme sote, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimina. Ukumbuke uradi huo wakati umo ndani ya tatizo gumu kabisa na hujui utatoka vipi. Kumbuka sana uradi huo, msaada mkubwa ni sunna ya Nabiullah Yunus alayhi salam. Faltaqamahu alhutu, basi akamezwa na yule chewa au akamezwa na yule samaki. Hut ni samaki, kama mtakumbuka kwenye suratul Al-Kahfi, qala atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala araaita idh awaina ila as-sakhrati fa inni nasitul huta wama ansanihu illa shaytanu an adhkurahu. Na hut pale ametafsiriwa ng'onda, lakini ng'onda gani? Aina ya chewa. Tumefahamiana eh? Mtu mmoja aliniambia hut ni nyangumi, nikamwambia hut si nyangumi, kwa sababu itakuwaje Nabii Musa na mwenzake wamefuatana wakabebe nyangumi? Nyangumi anabebeka kwenye safari? Wala hakuna desturi ya binadamu kula nyama za nyangumi. Na kile atina ghadaana laqad, lete kijio chetu, chakula chetu cha mchana. Kwa hivyo nyangumi si chakula kinacholiwa na watu kama chakula cha mchana. Huti ni chewa, asikubabaishe mtu yoyote. Tumefahamiana eh? Falta, wewe tukiwataja samaki wakati mwingine hata majina yanakupa tabu eh? Nyangumi, chewa, nini, unapata tabu kweli kweli eh? Unaweza kujua nyangumi na chewa tofauti zake? Afadhali sasa kishapata Mpemba kamweka ndani, kwa hivyo mambo yote yanakwenda vizuri. Faltakamahu alhutu, akamezwa huyo Nabii Yunus na huyo chewa, wa huwa mulimun, na yeye ni mwenye lawama, analaumika kwa nini kaondoka kule bila amri ya Mwenyezi Mungu. Watu ni wakaidi, na zinasema baadhi ya hadithi aliambiwa ataangamizwa, akasema kama nivyo tena nakaa mimi nasubiri nini? Kaa usubiri amri. Kama utaangamizwa kaa usubiri amri, toka usitoke. Sasa kama utaangamizwa nasubiri nini? Subiri amri ya Mwenyezi Mungu. Na yeye ni mwenye kulaumiwa, mulimun aidhu laumin, mwenye lawama kwamba akafanya makosa, analaumika. Na ile Mungu alitaka kumtakasa, amtie adabu kidogo, alafu apate kujifunza. Falaula, basi isingekuwa annahu, kwamba yeye kana alikuwa minal musabbihina, katika wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu muda wote mle ndani ya tumbo. La labitha fi batnihi, angekaa ndani ya tumbo la samaki yule ila yaumi yubathuna, mpaka siku wanafufuliwa watu, akatokea mle likawa ndo kaburi lake. Mwenyezi Mungu anasema falaula, basi isingekuwa annahu, kwamba yeye huyo Nabii Yunus kana alikuwa minal musabbihina, katika wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu, subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimina. Angekuwa haleti dhikri ile ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi, angeketi, angekaa. Kam labithtum qalu labithna yawman au ba'dha yawmin, Na kule qala bal labithta mi'ata amin, labitha, angekaa, angeketi, angekeleshi umo ndani, fi batnihi, katika tumbo la yule samaki, ila yaumi yubathuna, mpaka siku wanafufuliwa watu. Asingetoka, lingekuwa ndo kaburi lake, lakini kilichomtoa ni zile tasbihi. Waelezaji wengine wanasema Alikuwa akileta tasbihi kwa sauti kubwa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa, anapiga kelele. Sasa zile kelele zikamtia tafrani ule chewa, kuna nini humu ndani? Zogo. Akasogea mpaka karibu na ufukwe, akatapika, toka humu usilete zogo. Ndo salama yake. Angeleta kimya kimya tu, la ilaha illa anta subhana, chewa angesema hamna kitu, angembakisha. Wengine nasema ndio maana dhikri zitoke kwa sauti ili mashetani wazisikie. Nafikiri huyu makelele kafurahi leo kwa sababu ndo zogo analipenda huyo. Kama Nabii Yunus kapiga zogo kwenye tumbo la chewa, subiri na wewe ingia kwenye tumbo la chewa ndo kapige zogo, sio hapa. Hapa si tumbo la chewa. Hapa tuko watu sote, kila mmoja na masikio yake, utatumiza masikio kwa zogo lako hilo. Basi falaula, kama isingekuwa annahu, kwamba yeye kana alikuwa minal musabihina, katika wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu humo ndani ya tumbo la chewa, la labitha fi batni, basi angekeleshi, angeketi, angebaki ndani ya tumbo lake ila yaumi bathuna, mpaka siku atakapofufuliwa watu, ikawa kaburi lake ni tumbo la samaki. Kama watu wengine wanaoliwa na papa, wanaoliwa na samaki, watafufuliwa ndani ya hayo matumbo, ndio makaburi yao. Lakini hiki ndio kilichomuokoa, kumtakasa nani? Mwenyezi Mungu. Faida mojawapo ya tasbihi ni kukuletea uokozi unapofanya vile. Malaika wanasikia, malaika wanakwenda wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanabembeleza mpaka unapata msaada. Basi fanabadhnahu, tukamtupilia mbali bila arai, katika uwanda. Wa huwa saqimu, naye ni mgonjwa, ana homa, anatetemeka mpaka meno. Uovu wa mchezo ule wasiwasi wa kukaa tu ndani ya tumbo la samaki siku tatu peke yake, wewe ungetoka unapelekwa mental, unapimwa akili yako siku tatu, kichaa. Katoka mgonjwa, anaumwa, maanake yale maji ni ya chumvi, hawezi kuyanywa yaliyomo mle ndani, ana njaa, hewa ya kubana, tafrani, papatu papatu, roho mkononi, hajui chewa huyu anakwenda maji mengi, anakwenda maji kidogo, sasa anazama, wanakuja juu. Hatari peke yake ile inatosha kumfanya mtu akonde. Anaumwa kwa wasiwasi na tafrani zilizomo. Anasema Mwenyezi Mungu tukamtupilia mbali, fanabadhnahu, ndo ile nabadha fariqu min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim, fanabadhnahu, tukamtupa yeye bila arai, kwenye uwanda, ufukweni. Yule chewa akaja mpaka maji madogo, akatapika, yale matapishi akamrusha, akaanguka maji ambayo anayaweza, na ufukwe ule pale anauona, akasogea ufukweni tu. Basi tukamtupilia mbali ufukweni. Wa huwa saqimun, naye ni mgonjwa, hoi tabani, anaumwa. Akaanguka mahala, wengine wanasema ni kisiwa tu kilikuwa hicho, kama kisiwa cha Dago wanachokuja wavuvi wakapumzika. Bado nchi kubwa iko mbali. Wa ambatna alayhi, na tukaotesha juu yake shajarata, mti, min yaqtin, katika yaqtin. Yaqtin wako wanaotafsiri tikiti na wako wanaotafsiri boga, lakini mimi nalitafsiri tikiti, silitafsiri boga. Kwenye tafsiri ukenda, wako wanasema yaqtini ni boga na wako wanasema yaqtini ni tikiti. Mimi natoa nguvu kwamba ni tikiti, sio boga, ingawa tikiti kwa jina jingine linaitwa bitikh. Lakini pia yaqtini wako ambao wanaita yaqtini ambalo ni tikiti na wako yaqtini ambalo ni boga. Nitasema kwa sababu gani? Kwa nini natilia nguvu tikiti, sitilii nguvu boga? Na bahati nzuri sasa hivi natoka kula tikiti mimi kabla ya sala magharibi. Kumsifikiri natilia nguvu kwa sababu nayapenda matikiti, na sababu zangu. Wa ambatna alayhi, tukamuoteshea. Yani Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa katika kisiwa kile hata huo mti wa tikiti wenyewe ulikuwa si mti maarufu unaoota, tukafanya tu kuuotesha kwa ajili yake. Tumevamiana? Akapeleka Mwenyezi Mungu muujiza wa kuota tu mtikiti pale, na matikiti yanatambaa yanakuwa mengi sana, yamezaana pale, kwa sababu huyu ana njaa, siku tatu kakaa hajala kitu, hali ni mbaya. Sasa unamwekea boga, alifanyeje? Kwani umeambiwa ana jiko hapa la kupika? Ana kibiriti?
Sasa boga linaliwa bichi. Kitu gani kitakachomfanya aweze kula kwa haraka, ni boga au tikiti? Kwa hivyo tafsiri ya boga tunaiweka pembeni, tunatoa nguvu kwenye tafsiri ya nini? Na mbali wanavyuoni wa sayansi wanaosema kuwa tikiti lina glucose. Glucose ni yale maji ambayo hospitali hata mtu akipungua damu, akiwa hajala kwa muda mrefu, ikiwa utumbo umefunga, anatiwa drip ya glucose. Na tikiti lina glucose. Na sasa hivi kuna biskuti zinaitwa glucose. Na iko sukari zamani ya glucose, baridi ukiweka tu inayeyuka hapo hapo, inaitwa glucose. Ndio vitu ambavyo vinaweza kuondoa njaa kwa haraka, vinaweza kukata kiu kwa haraka, vinaweza kuunyosha utumbo ukiwa umebana, sio boga. Halafu boga mpaka uje ulikate unataka nini na nini? Vitu vingapi? Kisu. Tikiti ukilipiga tu kwenye jiwe hilo lishatumbuka. Ukilikanyaga limetumbuka, ukilipiga kwenye goti limetumbuka. Kwa hivyo kwa mtu aliyepata shida akatoka kutemwa kwenye samaki hoi, hana nguvu siku tatu, kamwekee boga. Logic inasema ni tikiti. Tumefahamiana? Basi anasema Mwenyezi Mungu, wa ambatna alayhi, na tukamwoteshea kwa ajili yake shajarata, mti, min yaqtinin, wa boga, ambao ndani yake mna sukari, mna kula, mna maji pia. Ndani ya boga pia mna maji. Sawa sawa. Ndio jina lake kwa lugha ile ya kwenu ulikozaliwa Tumbatu, eh? Okay. Na wanasema akakaa hapo anakula matikiti kwa muda mpaka ikapita jahazi nyingine ya watu, wakamuona, wakaja wao. Kisiwa hicho hawakai watu, umetokea wapi wewe? Anawaogopa wasije kuwa ndo wale wale waliomtosa kwenye nini? Kwenye bahari kule. Ana wasiwasi, mnanitakia nini? Niacheni na maisha yangu. Bwana, tutakusaidia wewe hapa, utakufa hapa hapa na kitu. Huu hapa mtikiti, mimi nakula matikiti. Utakula mpaka lini matikiti wewe? Ana wasiwasi isije kuwa ndo yale yale ya kwenda kutoswa tena kwenye nini? Kwenye maji. Lakini hatimaye akaokolewa na akarudishwa kwao. Wa arsalnahu, na tukamtuma tena, ila miati alfin, kwa watu 100,000 au yaziduna, au zaidi ya 100,000 kwa mujibu wa historia. Akarudi tena kuwaonya watu wake tena, wakawa wengi zaidi kuliko wale wa mwanzo, wamefika miatu alfin, 100,000 au zaidi. Yani baadhi ya waandishi wamesema 100,000 na baadhi wamesema zaidi, na Mwenyezi Mungu analeta yote hayo 100,000, na wengine wanasema zaidi ya 100,000, hataki kuingilia kama wanavyosema watu mbalimbali, lakini hawapungui zaidi ya 100,000. Na wako waliosema au hapa bimaana bal, wa arsalnahu ila miati alfin bal yazidun, tumemtuma kwa watu 100,000 na zaidi ya 100,000. Ile au wakaitafsiri bal, na wale wengine wakasema au tailazimishaje au kuwa bal, hivyo hivyo au yaziduna. Kwa mujibu wa historia, wengine watoa laki, wengine wanasema laki ushei, lakini walikuwa hawapungui 100,000. Tukamtuma akawa na nguvu zaidi kuliko mwanzo alivyokataliwa. Na hili ni dokezo la kwamba Mtume Muhammad sallam kafukuzwa Maka, hawamtaki, wanataka kumuua, atarudi. Na akarudi na watu wa jeshi, jeshi la watu 10,000 kwenda kuikomboa Maka. Lakini katika hijjatul wadai akaingia na watu 100,000 kwa ajili ya hija, miatu alfin au yazidun, kuambia kuwa mnakataa watu, lakini Mungu akitaka kuwanyanyua watakubalika kuliko vile mnavyodhani wakati mmewafukuza au wakati hamwataki. Tumefahamiana? Warsalnahu ila miati alfin au yaziduna faamanu, basi watu hao wote 100,000 ushei wakaamini. Famattanahum, tukawapa starehe ila hinin, mpaka kitambo kilichofika kwamba kila mmoja akafa kwa wakati wake. Mambo yakawa mazuri, wakamkubali Yunusu, kule kufukuzwa mwanzo na kukimbia yakawa ni historia tu, mambo yote safi. Tufike hapa kwa leo na lisha imeingia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutafakari sura, hakuna maswali, udikteta na mateke.